Wa mkoa, akaona ukuu wa mkoa hautoshi, akaenda kugombea kwenye jimbo kule, akashindwa.
Yes, nakumbuka mwaka 2019 wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli akifanya kikao pamoja na viongozi wenzake wa CCM akiwemo aliyekuwa Rais wa Zanzibar Ali Mohamed Shein, bila kusahau baadhi ya wengine ambao walikuwa nao kama Mizengo Kayanza Pinda Pinda. Aliweza kusisitiza na kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na wateule wake ambao watakwenda kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali katika sehemu mbalimbali. Of course, kiujumla Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliongea maneno hayo akiwa na mfano kwa baadhi ya viongozi ambao walikuwa wameteuliwa kipindi cha nyuma, walifanya kazi vizuri lakini hawakuridhika na madaraka, waliamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kupata nafasi zao, na hilo limetokea mwaka 2019 na mwaka 2020. Tumeona kuna baadhi ya viongozi ambao waliamua kuachia ngazi na kwenda kugombea ubunge. Bana, yupo DC ambaye pia aliacha nafasi yake, Paul Makonda ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwenda kwa ajili ya kugombea katika jimbo la Kigamboni, jimbo ambalo lilikuwa likiongozwa na ndugu Faustin Ndugulile ambaye hapo awali aliteuliwa kuwa naibu waziri wa afya, ambapo mapema mwezi Aprili mwaka 2020 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli aliona ya kwamba ameumaliza mwendo na akaamua kumtumbua katika nafasi aliyokuwa akiisimamia. Lakini maneno hayo ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyazungumza, of course nimekuwekea audio hapa, utaweza kumsikia juu ya kile ambacho alikizungumza mwanzo mpaka mwisho na hatima ya wale ambao wameacha nafasi zao na kwenda kugombea nafasi ya ubunge, na ambako kitu alichokifanya mwanzoni ni kuwapa onyo ya kwamba wasifanye hivyo, asingependa viongozi wake kuwa na tamaa. Lakini kama nilivyokuambia, yupo DC ambaye anafahamika kama Katambi aliyekuwa katika wilaya moja iliyoko Dodoma, aliamua kuacha na kwenda kugombea nafasi ya ubunge, naye pia katika kura za maoni amekosa nafasi hiyo. Lakini achilia mbali na DC, wapo watu wengine kama kina Ole Sendeka ambao of course waliacha nafasi zao, lakini baada ya kwenda kwa ajili ya kutafuta nafasi ya ubunge walipata katika kura za maoni, walishinda tena kwa kishindo. Lakini achilia mbali na hilo, wapo ambao walistaafu kama kina Aggrey Mwanri ambaye baada ya kuja katika jimbo la Hai aliweza kumwagwa chini, lakini huyo hana makosa kwa rais, kwani alifikia muda wake wa kustafu na kiukweli alikuwa na haki ya kuchukua fomu na kwenda kugombea katika jimbo la Hai ambako of course kwa kipindi cha nyuma alishawahi kuliongoza kama mbunge, ambako pia mwaka 2015 alikosa nafasi na ndugu Godwin Mollel ndiye ambaye alibahatika kupata nafasi ya kuwa mbunge wa Hai. Of course kwa mwaka 2020 baadhi ya wateule ambao walikuwa wameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kwenda katika nafasi za ubunge, watu wengi walikuwa wanahisi ya kwamba labda wangelikwenda kuwini, lakini haikuwa hivyo, ilikuwa tofauti, kwani tumeona hata Paul Makonda aliweza kutupwa nje katika kura za maoni, na siku ya leo ilikuwa anapaswa akabidhi ofisi ya ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ndugu Abubakar Kunenge ambaye aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kutokana na ndugu Abubakar Kunenge kuwa na majukumu mengi ya kiserikali, ndio maana Paul Makonda siku ya leo ameshindwa kabidhi ofisi kwa ndugu yetu bana. Lakini swala hilo halikuishia siku ya leo. Ofisi Paul Makonda anatarajia kuikabidhi siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2020, ambacho kitakuwa ni kipindi kikubwa sana kwake na itakuwa ni siku ya mwisho kabisa ya kutumikia nafasi yake ya ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishatoa maneno juu ya wateule wake ambao wamepata tamaa na kwenda kugombea katika nafasi mbalimbali. Lakini kumbuka kwamba hata kamati ya watu 24 ambao watachuja majina kwa ajili ya kumtoa mgombea mmoja atakayegombea ubunge inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna baadhi ya watu wengi pia ambao katika kamati ile, hicho ndicho ambacho pia kinazidi kuwatia watu wengi wasiwasi ya kwamba huenda Paul Makonda safari yake ya kisiasa ikaishia hapo mwanzo mpaka mwisho ambako aliongoza huo mkoa wa Dar es Salaam. Lakini vile vile baadhi ya watu wengi wanatamani kumuona akiwa bungeni ili kuleta chachu ya maendeleo, kwani amekuwa ni moja ya kijana ambao amehakikisha kwamba wanafanya mambo makubwa kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile katika wilaya ambayo aliongoza hapo awali alifanikiwa kufanya vitu vingine vikubwa. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia mwaka 2020, kipindi ambacho watu wengi wamechukua fomu kwa ajili ya kwenda kugombea, aliweza kuzungumza maneno mazito sana kuhusiana na wateule wake pia ambao walienda kugombea kwa mara nyingine tena. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kufunguka na kuzungumza kwamba hakuwahi kumtuma mtu yoyote kwa ajili ya kwenda kugombea, hivyo ambao kwa majimboni na wanasema kwamba ametumwa na rais wanadanganya na wananchi wanapaswa kuwaangalia. Lakini kitu kikubwa ambacho pia alisisitiza ni kama mwenyekiti wa chama pia atasubiria kuona kwamba ni nani ambaye wajumbe wamempendekeza na kwa nini kapendekezwa, na hapo ndiko ambako atafanya mchujo kwa ajili ya kumpata mgombea mmoja. Lakini wote ambao waligombea kipindi wakiwa madarakani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wake amewachukulia kama ni viongozi waliokuwa na tamaa na walikuwa hawajaridhika na kile ambacho alikuwa nacho hapo awali. Ndio maana aliweza kuzungumza vitu vingi sana kama ambavyo alizungumza. Bana, mimi kwa ufupi nimeweza kusogezea hapa Pate wasaa wa kusikiliza kiaudio kidogo kuhusiana na tamko la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa viongozi watakaoingiwa na tamaa kwa ajili ya kugombea katika kipindi hiki cha mwaka 2020. Lakini vile vile Humphrey Polepole pia naye alibahatika kuzungumza maneno mazito kuhusiana na swala hilo la kugombea nafasi hiyo katika jimbo ambalo alilitaja, na kwa upande wake alitaja kabisa kwa mfano kwamba mkuu wa mkoa anakwenda kugombea katika jimbo la Kigamboni, na mimi kama katibu mwenezi wa chama nitafanya kama vile ambavyo mwenyekiti ameelekeza, na tutahakikisha kwamba tunasimamia sheria za chama na kufuata kile ambacho tunaambiwa. Bana, swala hili linazidi kumweka Makonda katika ugumu kama ambavyo umesikia hapo mwanzo na kama ambavyo nimekufanulia mambo mengi kama ambavyo yamejiri kuhusiana na Paul Makonda. Swala hili bado linazidi kumweka katika wakati mgumu. Mimi nachokuomba, don't forget to subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest update pindi napokusogezea ndani ya G Media TZ. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakukumbusha, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea taarifa kama hizi. Hebu pata wasaa kumsikiliza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kisha subscribe kama nilivyokuambia ama.
Kuwepo Mwananzila alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, ni mkuu wa mkoa, alikuwa naibu waziri, baadaye akawa akateuliwa na mzee Kikwete akawa mkuu wa mkoa. Akaona ukuu wa mkoa hautoshi, akaenda kugombea kwenye jimbo kule, akashindwa. Sio kwamba Mwananzila nilikuwa simjui, nilikuwa namjua, lakini kaona huyu ni mtu mwenye tamaa sana, hafai hata ukatibu tarafa. Na ndio maana Mwananzila amepotea. Kwa hiyo hawa wanaojipanga kwenda kugombea wakurugenzi, sijui marasi wa nani, ninyi waacheni tu, nendeni kule, chapeni kazi zenu. Nataka niwahakikishie, kwa sababu huwezi ukawa na vyote.
Wakuu wa mikoa wanatafuta ubunge Kigamboni. Ah, jamani, basi nipelekeni salamu. Wasithubutu, wasijaribu, kwa sababu mambo mawili tutafanya. Na haya maneno si yangu, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye ndio msemaji wa chama. Mimi nafanya tu kwa niaba yake. Ukipewa kazi ya mkuu wa mkoa uwe una nidhamu na adabu na heshima. Tumekuona, utusaidie hapo. Kazi huchagui. Ukipewa ndio kaa nayo, kufa nayo, ishi nayo. Ukianza kuwa na tamaa ya kwenda ambako hujatumwa, wewe ni mlafi.